Anakuwa wa kwanza kupata huduma, yule ambaye mnyonge hata kama aliwahi kufika, lakini yeye anaweza akawa wa mwisho pale kutokana na wao wanaendesha kikomando komando sana taratibu zao. Hii ni kweli?
Ndiyo.
Na inakuwa kuwa vipi sasa?
Pale kule, yani kabla hamjatahiriwa
Mm,
linamkwa saa, yani linapigwa sasa, linapigwa la mgambo tuseme saa 11 mnaamka kugombania nafasi. Atakaye wahi awe wa kwanza ndo anashika nafasi yake.
mm,
Kwa hiyo mnakuta vijana nyinyi ni wengi, wengine wanaona ukichelewa ndo unavyozidi kuwa wa mwisho. Nakumbuka kuna mwingine waligombania nafasi, huyu anataka awe wa kwanza na huyu wa kwanza, nusra wachinjana, lakini Mungu akasaidia pale hakuchinjana.
mm,
Nakumbuka mimi niligombania nafasi nikapata nafasi ya 8 ambayo nilitumia mimi kutahiriwa.
mm,
Nakumbuka mzee nilipambana sana kupata hiyo nafasi.
mm.
Mzee nilipambana sana. Na nakovu hapa mwilini nisema nakuja nikuoneshe siku nyingine.
Kabisa watu wanakatana pale mapanga kabisa.
Mnakatana mapanga kwa ajili ya kugombania nafasi, kwa ajili ya kutahiriwa.
I see. Kwa hiyo ulikuwa unaniambia hapa kwamba kuna dawa ulipakwa pale.
Nilipakwa sasa
Ile dawa ni kazi yake nini?
ile dawa kwa ajili ya kunanili, kama nimekwambia awali, inawezekana umesahau shehe.
Mm,
Nimekwambia kuwa ile dawa inakata tu damu. Maana pale ukikatwa, maana unakatwa mshipa fulani ambao unarusha damu sana.
mm,
Kwa hiyo ukiweka ile dawa ile inasaidia kukata zile damu zisiendelee kutiririka.
mm, mm.
Shehe, kwa hiyo
Ikoje hiyo dawa, ina muonekano gani labda?
ni nyeusi sana.
Mm,
Sijajua wanasaga kitu gani. Yule mzee anakuja nayo akiwa amefunga ndani ya karatasi jeupe.
mm,
Anafungua pale, anakupaka. Unatoka hivyo hivyo mpaka mnaisha. Sasa tukatailiwa pale, kamalizika.
mm,
Ilipomalizika pale vijana wote tukavaa, tukakaa sehemu moja kusubiria damu ikatekate. Sasa hiyo pale mapishi yanaendelea, wakina mama wanapika huku shangwe inaendelea kupigwa ile litungu.
mm, mm.
Mwenye 10,000, mwenye elfu ngapi anakuja kukutunza.
Mnatunzwa.
Na ile mikofia mliokuwa mmevaa ya minyoa ile mnavua, mnavalishwa sasa kofia maalum ambazo zimejaa pini kichwani.
Mm, mm,
Zile pini kwa ajili ya kuwaekea hela mwenye kuja, yani hela mradi hiyo hela ya karatasi, so ya silver hizi.
mm.
Mwenye 10,000, mwenye 5,000, 500, buku shingapi ngapi. Kwa hiyo ndizo mila, yani pale unatunzwa kuwa wewe ni jasiri, umevumilia.
Umevumilia. Ikitokea mtu sasa pale ambapo anakatwa, maana unakatwa bila ganzi, ikatokea hata umepiga kelele, umelia, umefanyaje, kuna adhabu yoyote unapewa labda, au kuna kitu chochote?
Adhabu yako huwezi kupigwa wala kufanyeje, unaachwa tu, hauoni, yani hakuna mtu atakayekutunza.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo wewe ambavyo ulikuwa umetunzwa mwanzo ndio hivyo hivyo vitakuwa vya kwako, lakini ambao wale walikuwa hawajalia wamekaza, wanapewa mali nyingi sana mpaka we mwenyewe uliyekuwa unalia.
Wamekaza. Wewe vipi, ulilia au ulikaza?
Mimi nilikaza.
Ah, sema ukweli bwana shehe.
Nilikaza ndio, mimi sikulia.
Mm,
Kwa hiyo pale purukushani huku na huku zinaendelea kule, wanapika misosi na huku mnatunzwa nyie, chakula kinaandaliwa pale, mnaletewa chakula, nyama za kuchoma, za kupikwa, ugali, togwa, nini, mnaletewa vitu vingi sana pale, mnakula, mnakula, mnakula.
mm, mm, mm,
Mkishamaliza nyinyi huruka yetu kule, mkishatailiwa sehemu ambayo mmetailiwa, mnaweka kambi mpaka mpone pale. Kwa hiyo kila familia inakuwa inatoa ng'ombe, ambayo kila familia ambayo katoka kijana inatoa ng'ombe.
mm.
Nyinyi pale mnakula tu na kutulia pale pale, kulala huku wamewasha moto pembeni, kula tu.
Ng'ombe hao ni kwa ajili ya kula. Kumbe sasa mnakuwa wengi sana.
Mnakuwa wengi, mnakuwa kama vijana 20 hadi 25.
Sasa vijana 25, kila familia ikitoa ng'ombe 25, au hapo mnakaa kwa muda gani?
Pale yani mpaka mtakapopona, haijulikani. Yani tuseme pale kukaa ni kama wiki mbili, wiki mbili hadi 3 mnakuwa mmeshatoka.
Yaani ndo yani muda mrefu wa kukaa sana ni wiki 3.
Wiki 3.
Sasa ina maana wiki 3 mpo vijana 25, Ina maana ng'ombe 25. Mnaweza kuwamaliza ndani ya wiki 3?
Unakuta sisi wenyewe.
Ah.
Unakuta na waalikwa wapo pale.
Ah.
Yaani hiyo bonge la sherehe linaendelea. Inaendelea kwa siku kadhaa, wazee nini nini, ndugu jamaa, marafiki nini, anakula nyama tu mpaka nyinyi mtakapopona.
Wazee wale nini, ndugu, jamaa wanakula nyama tu hapo.
Kwa hiyo mimi nakumbuka kipindi bado nipo pale,
Mm.
babu yangu alikuja.
Mm.
Babu yangu yule aliyeniambia utake usitake utakuwa mganga, alikuja kunikaribia na kuninong'oneza jambo.
Mm. Mm.
Akaniambia, unajiona jinsi ulivyo hivyo, huwezi kupona, ni lazima ukabiliane na jambo nililokuambia.
Mm.
Akaweka kituo kikubwa akaondoka kwa hasira.
Wakati huo bado mpo mmeweka kambi huko.
Bado tupo pale tumewekwa kambi. Nakumbuka katika hiyo tohara yetu babangu alikuwepo.
Mm.
Alimfuata babake akamwambia, babangu, mambo gani hayo umemwambia mwanangu?
Mm.
Unamwambia vitu gani hivi mwanangu? Wewe uone hapo unakosea. Babu hakujibu chochote, aliondoka kwa hasira. Basi mimi ni safi, kwema kabisa.
Vipi she? Kwema, habari za tangu juzi?
Safi, tumshukuru Mungu.
Ndio. Naona hali ya hewa kidogo huku ilikuwa ya mvua mvua na namna gani, tukashindwa hata kumaliza kipindi kabisa.
So, inaonesha kabisa maana mvua ilikuwa inasumbua sana.
Mm. Sawa. Nakumbuka last time tuliishia pale ambapo wewe sasa tayari ushafanyiwa ile tohara na kuna vitu havikuwa vinaenda sawa kwa vile ambavyo ulifanyiwa hiyo tohara, kwamba kidonda chako kilikuwa kinachelewa kupona tofauti na wale wenzako ambao mlifanyiwa wote sawa. Nini kiliendelea pale?
Sawa, ndio. Pale kile kidonda kilichukua cha wenzangu, walichukua vidonda vyao kama wiki mbili hivi, wakawa tayari waishapona.
Mm. Mm. Mm.
Pale nilikuwa nimekaa zizini pale,
Zizini pale ambapo mpo mnakaa pale nyie ambao mnafanyiwa tohara.
tuliofanyia tohara pale.
Okay.
Kile kidonda kilikuwa kinazidi kuwa kipana, yani kinaoza, kinatoa funza, wadudu nini.
Mm.
Baba akaja mida ya jioni kuniangalia pale.
Mm. Mm.
Alipofika pale
Mm.
aliinamisha macho yake na kuniangalia. Yani nilipomwangalia katika macho yake, babangu alikuwa amehuzunika sana.
Mm.
Akatoka pale akaenda huko kukaa na wazee. Wakazungumza pale na wazee wenzake,
Wazee wa hapo hapo
wazee wa kimila
ambao wanawashughulikia nyinyi katika masuala ya tohara.
katika masuala ya tohara.
Mm.
Akakaa nao wakazungumza.
Mm.
Basi wakaja pale nilipo mimi.
Mm.
Kabla ya kunichukua mimi, walienda polini.
Mm.
Kule polini ndo anakoishi babu. Babu yangu ndo anapoishi kule. Na mkuu wa kuimilikisha ile mizimu, yani ndo kiongozi wa kuswali, yani kuianzisha swala katika ile mizimu iliyomchagua ni babu yangu ambaye ni mganga.
Mm.
Wakaenda kule wakakutana na mzee, ambaye ni babu yangu ambaye ni mganga.
Mm.
Wakafanya pale swala, basi wakakaa.
Mm.
Yani huo ni limbuyu likubwa lilipo katika pori, yani ambalo wazee wa kimila ambapo unakuta wanajikusanya kwa ajili ya kuzungumzia jambo.
Mm.
Mfano kama kijiji hichi labda kimeingiliwa na mchawi fulani anatunyanyasia vijana wetu, ndo anaenda pale kwenye ile mizimu kuongea nayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo walienda wakakaa katika hilo buyu kwa ajili ya kuzungumza. Wakazungumza, basi wakaangalia katika ukoo wetu kuna nini huyu mtoto asipone.
Mm.
Basi wakagundua kuna jambo.
Mm.
Walimwambia kabisa, baba, huyu mtoto tunavyoangalia sisi wazee wetu, sisi wazee wa kimila, inabidi huyu mtoto apewe kiti cha uganga ndo atapona.
Mm.
Bila kupewa hichi kiti cha uganga hawezi kupona.
Mm. Ina maana kuna kitu.
Kuna kitu ambacho anatakiwa apewe ili aweze kupona.
Mm. Mhm.
Hatimaye baba akakubaliana na ile jambo.
Mm.
Mimi nikiwa nimekaa kule zizini, ilikuwa ni mida ya jioni jioni, mida kama saa 10 hivi. Nikaja baba akaja pale akanichukua, tukaenda mpaka kule alipo babu,
Huko anapoishi.
huko anakofanyia kazi yake polini huko. Kafika kule, babu nakumbuka alitukaribisha pale na kutuimbia nyimbo zake zile za kiuganga,
Unazikumbuka?
nyimbo zake. Kwa kweli nyimbo zile ni ngumu sana, maana anajua mwenyewe anavyochanganya.
Ah, okay.
Anaongea sana yani. Anakuwa kama anaongea yani kama anakutisha fulani hivi, yani ukiwa mwoga lazima utaogopa ukimbie. Basi nakumbuka tukakaa pale, kafika akatukaribisha pale, akazungushia zungushia madawa yake, kutuwekea wekea sijui nini, anatuzungushia. Kuna mkia kama wa ng'ombe hivi ameukata. Si unajua ile nanilii yake ile ya nyuma ile. Sasa anakuwa kama anatuzungushia zungushia hivi kichwani.
Anawazungushia wapi? Kichwani.
Mara kaja na jungu la maji akachota akatumwagia,
Wewe na baba yako.
mimi na babangu. Basi
Hiyo ikiwa ni kama ishara ya kuwakaribisha ama ilikuwa ni furaha?
ile ni ishara tu, ishara yani ya kutukaribisha make. Basi ndo tukakaa pale, akaniuliza mimi, unakumbuka nilivyokuambia mwanzo? Ungekubaliana na lile jambo nilokuambia mimi, hichi kidonda kisingefikia hapa. Lakini kulingana na ugumu wako mjukuu wangu, ndio maana hichi kidonda kimefikia, kimekuwa kikubwa hivi.
Kwa wakati huo sasa kidonda kilikuwa kina muonekano gani mpaka unafika kwa babu hapo?
Yani kusema kidonda kilikuwa yani kinavuja usaha, yani hata kufanyiwa usafi watu wanakiogopa yani. Yani kinaogopwa. Nakumbuka nilifika pale kwa babu, akaniuliza yale maswali aliyoniuliza, akaniuliza kuhusu mjukuu wangu, umekubaliana na lile jambo nililokuambia? Nilipoangalia na ile hali jinsi nilivyo, kidonda kimekuwa kikubwa, kinazidi kutoa funza, kinazidi kutoa usaha kiponi muda wote, yani kinanuka. Basi nikabidi nikubaliane nalo, nikasema sawa.
Ukubali kuwa kurithi hiyo mikoba ya uganga.
Nitairisi hiyo mikoba ya uganga, nikakubali, nipe hicho kiti. Akamuuliza baba, vipi wewe umekubaliana na jambo ambalo mwanao kasema au kaongea sasa hivi? Baba alikuwa hana jinsi, akasema ndiyo, nimekubaliana nalo. Basi nakumbuka pale nikakubali, akanivisha, kuna cheni fulani alinivisha, ni kama ilizi fulani shingoni. Akanivisha ile ilizi, kaongea ongea maneno yake, kanipa chupa ambalo lilikuwa limejaa maji. Yaani chupa kule kwetu huku mjini limezoeleka kama chupa, lakini kule ni kibuyu, kibuyu fulani hivi. Pale mimi nilikuwa tumekaa pale katika ule ulingo wa babu wa kufanyia kazi yake. Nikaona babangu kapewa kibuyu ambacho kilikuwa ndani mle, sikujua kimewekwa nini, ila nikamwambia hakikisha unafika pale anapolala huyu, ambapo kule zizini nilipoacha wenzangu.
Ah, okay.
Hakikisha ikifika mida ya saa 8 usiku unaenda kuzungushia katika ile ngozi ambayo alikuwa analala.
Na wakati huo wewe umebaki kule porini na babu. Yeye amepewa maelekezo aende akifanya kule.
Wakati aende kule. Na kwa kipindi hicho nilikuwa nimeshavalishwa ilizi ninayo. Basi akababu akaniandalia pale sehemu, akaongea ongea maneno yake.
Kwa maana sasa baba alikuacha pale na babu.
Aliniacha pale na babu.
Ukawa sasa ndo unaendelea kukaa na babu ili ufanye mambo mengine.
Naona pale sehemu ile aliponiandalia ile ya kulala babu pale, akaifanyia fanyia mambo yake pale, akapiga piga nyanga.
Ilikuwa ni kitanda cha kawaida au sehemu ya kulala ilikuwa?
Ilikuwa ni kama ngozi fulani hivi, wameweka kama majani jani fulani hivi. Ila ilikuwa ni nzuri sana.
Na ukilala una enjoy kama upo kwenye godoro.
Una enjoy fresh. Kama uko kwenye godoro. Basi babu akanipa, akaniambia kapumzike pale. Basi nikaenda, akanibeba pale taratibu taratibu, maana kutembea mwenyewe nilikuwa siwezi na ile hali. Nilikuwa kabisa kama naelekea, yani nguvu zangu zinaelekea kukata kabisa.
Kidonda kilikuwa ni kikubwa sana na maumivu yalikuwa
Kilikuwa ni kikubwa yani, na damu ilikuwa ishatoka nyingi. Basi mimi nikafika pale nikapumzika. Nakumbuka babu sijui alinifanyia uchawi, sijui alinifanyia nini, maana nililala sana. Nililala kama siku mbili hivi sijazinduka. Nilipokuja siku mbili nimelala.
Siku mbili.
Nilipokuja kuzinduka siku ya tatu ndo nikakuta kidonda kimepona kabisa. Yani hali imerudi kama, yani hali ile ya awali nzuri ambayo wenzangu walionayo ndo na mimi ninayo.
Kabisa, yani uko vizuri usaa, hakuna maumivu, hakuna kidonda.
Kabisa. Nilipoamka nilikuta babu katoka kidogo. Basi mimi nilipozinduka pale nikatulia. Muda si mrefu akarudi. Alifurahi sana.
Na kwa sababu uliniambia kwamba kidonda kilikuwa kimelika sana kiasi ambacho umepoteza lile umbile la kawaida. Sasa kwa maana hiyo, baada ya kupona ilikuwa katika shape yake ile ya kawaida au ilipungua ikawa ni maumbile madogo zaidi au ilikuwaje?
Ilirudi, yani ilirudi kama mwanaume anayetakiwa kuwa mwanaume ndo ili, yani ume wangu ulirudi kuwa ume mzuri yani. Yani ulikuwa ume ambao unaotakiwa mwanaume kuwa nao ndo niliokuwa nao. Basi pale babu aliporudi alifurahi sana. Tukakaa pale, tulikaa kama wiki hivi, wiki kadhaa, nikawa nishapona, hakuna shida.
Ukiwa umepona kabisa, hakuna shida yoyote hapo.
Akawa ananituma sasa, akaniambia mjukuu wangu, kwa sasa umeshapona. Akaanza kunifanyia hatua hadi hatua, akanivalisha. Nakumbuka hatua ya kwanza akanivalisha mavazi, chini vazi jekundu, juu jeusi, akinifunga kama Masai. Alafu juu akanivalisha kofia ambalo limekaa kama uzio hivi wa manyoya fulani hivi, amekuwa yamepanda panda hivi. Mimi nikakaa pale, nikiwa nimekaa na babu, akanivalisha, kuna ilizi ambayo unatakiwa unavalishwa hapa ndani ya mkono. Unaona, akanivalisha ilizi, akanifanyia hiyo hatua siku ya kwanza. Siku ya pili akaniambia kanichumie majani fulani ya mti fulani. Kaenda nikayachuma yale majani nikaleta. Siku ya tatu akaniambia inatakiwa uende saa 8 za usiku. Ilikuwa saa 8. Akaniambia inatakiwa uende katika sehemu fulani, makaburi fulani. Kulikuwa kuna makaburi huko huko porini.
Huko huko porini.
Kuna sehemu kijiji kimeandaa, yani pale kuna sehemu watu wanaenda kuzikwa. Akaniambia ukishafika kule makaburini uniletee kiganja cha mtu. Kwa kweli ilinifanya kuwa na huzuni sana. Kiganja. Basi kwa kuwa nilikuwa nipo tayari kuchukua ule uganga, basi nikaamua kufuata masharti yake.
Ujasiri huo ulikuwa unautoa vipi? Kwa sababu sio kitu kidogo, kwa mara ya kwanza tu hivi hivi unaambiwa uende kaburini uchukue kiganja cha mtu. Ulikuwa unapataje huo moyo na huo ujasiri, na ni unachukua chukua vipi? Yani pale unachimba inakuwaje? Na huo ujasiri ulikuwa unatokana na nini?
Hapo kumbuka alikuwa amenivalisha ilizi. Kwa hiyo zile ilizi alizokuwa amenivalisha kwangu ni ulinzi tosha. Alafu pia akili, yani nilishangaa nimebadilika, yani sio kama awali. Yani nimebadilika, kila anachoniambia mimi naona ni kwangu ni chepesi, nafatisha tu.
Unafuatisha, ni kama kuna roho fulani hivi amekupandikiza.
Kuna roho fulani imeniingia. Basi nikaenda kule. Ilikuwa muda ya usiku. Nikachimba kama masaa matatu hivi kaburi kufikia mpaka pale binadamu alipo. Basi nikaenda kule nikachimba.
Ulikuwa unachimba na kutumia nini? Mikono tu kawaida?
Hapana. Kuna babu kule, sababu kule anakaa porini na kule akosi vitu kama tuseme ni muda sana. Yalikuwepo kuna majembe fulani hivi ya yenyewe huwa yanachongoga kwa mti. Yani limekaa kama mti fulani. Kwa lile yani ukichotea unachota fresh kabisa, yani kama unachota na chepe au jembe.
Basi ile ndo nilitumia kufukua.
Yaani mti ule ndio umechongwa kama chepe hivi.
Umechongwa umekaa kama chepe, kama yani kama jembe fulani hivi. Na yenyewe unafukua tu, unafukua unatoa. Basi nikakaa pale kaburini, nikafukua, nikafikia wastani wa mtu, nikakata kiganja.
Sasa hilo kaburi manake sasa mtu akiwa amezikwa si anaoza.
Tuseme yani yule, tuseme ile kaburi niliyoenda kuchimba, yule alikuwa hajafikia wastani wa kuoza sana, alikuwa bado bado. Basi nilibahatisha kiganja cha mtu. Nilibahatisha, lakini endapo kilikuwa kabisa kimekaribia, yani kimeozaoza, lakini sio sana. Kulingana na vile babu alivyoniambia, nikaamua tu nikichukue.
Ni kaburi la kike au la kiume?
Kwa kweli ile jinsia nilishindwa sana kuijua, kwa sababu alikuwa ameshaanza kuozaoza. Mimi nilichofuata ni kitu hichi kimoja tu ambacho ni kiganja. Ndio nilifika kule nikakata, nikachukua, nikampelekea babu. Nilipofika kule akaniambia, vizuri sana mjukuu wangu, naona sasa kazi inaenda vizuri.
Ndio.
Kile kiganja alikichukua akakichoma. Basi alipokichoma akakisaga, akakiweka katika kibuyu.
Yaani amechoma afu akachukua.
Akakisaga, yani mfupa ukiuchoma sana ndo nikagundua unakuwa laini, yani unaweza kuusaga, unausaga kutumia jiwe. Kuna mawe, kuna jiwe jingine juu, jingine chini, anasaga tu fresh, akaweka utoke unga unga, ukatoka unga unga mweusi, akaweka ndani ya kibuyu.
Ili utoke unga unga.
Basi akawa kumbe ule
Alikueleza hiyo ni dawa ya nini?
ile dawa alivyonieleza, akaniambia ile dawa inatumika, yani ile dawa inatumika labda mtu kaja karogwa na njia za wachawi, ile dawa inatumika kumtibu yule mtu aliyerogwa katika ile njia ya kichawi, labda karogwa, ile dawa inatumika kuvunja ule uchawi wake ule. Na kile kiganja kile so akili za babu, bali kaambiwa na mizimu. Akifanya vile, ile dawa ndo inatumika kuvunja nguvu za kichawi.
Kuna vitu vinamwendesha pia babu.
Vinamwendea.
Eh?
Ilipita pale kama siku mbili, babu akaniambia, mjukuu wangu, kuna siku hapa mteja atakuja. Sasa kama mteja atakuja hapa, inabidi tuende polini kwenda kuchukua dawa. Basi tukaenda kule, tukafika, nikaongozana naye babu mpaka kule polini. Nikafika kule, kumbuka babu alikuwa anatumia yeye ishara zake, yani hata kama akimuona pale mnyama anaweza kumtuliza tu na kwenda kumchukua kawaida.
Yaani hana haja ya kuwinda sijui nini.
Ya kuwinda sijui afanye nini, hana.
Acha bwana. Mfano ndege yuko pale. Akiwa anataka kumkamata yule, ina maana anamtuliza pale, anaganda pale pale, haruki mpaka anafika.
Anafanya ishara fulani, yule ndege anashuka chini, anaenda kumchukua tu, anakuwa mpole, haendi popote, katulia kama kagandishwa fulani hivi sana yani.
Babu alikuwa ni noma. Aha.
Yani basi tukaenda pale. Nakumbuka babu yangu alimkamata sungura, akaniambia chukua nyoka na popo. Basi tukafika pale.
Na wewe ulikuwa na umepewa hayo mauwezo ya kuwagandisha wanyama, kuwakamata vizuri tu bila wasiwasi wote.
Kipindi hicho nilikuwa bado sijapewa hicho kitengo bado.
Kwa hiyo alikuwa anawagandisha mwenyewe, alafu akwambia chukua yule, chukua yule.
Chukua
Kwa nyoka ilikuwa rahisi kwa nyoka.
nyoka, anatulizwa, anakuwa mpole sana.
Yaani kwako wewe hata kama ametulia pale ilikuwa rahisi kumshika na kumbeba.
Unamshika tu kawaida, uogopi.
Ulikuwa uogopi?
Basi tukachukua hao, tukaja huku tukachukua moyo wa sungura na popo yule na yule nyoka. Kuna jungu fulani ambalo ukiwatia mle ukaanza ukiwasha chini moto, unaweza kuwakaanga, wanakuwa weusi, yaani wanakauka kabisa. Kisha toka hapo ndo tunaweka katika kinu, tunatwanga. Hiyo kazi nilikuwa naifanya mimi, kazi ya kutwanga.
Hizo dawa.
Babu yeye ananiongoza. Natwanga, kishamaliza pale kutwanga, tukaweka kwenye kibuyu fulani.
Kaweka kwenye kibuyu. Basi kwanza kabla sijamaliza kutwanga ile dawa, mteja kaingia pale, ambaye ni mteja alikuwa ana shida. Akafika pale, akamkaribisha babu. Babu akajifunika huku amejifunika nguo nyekundu ile, yeye alikuwa aone, lakini yeye kaishajua ni nani kafika pale. Basi mimi kama kawaida yangu nikachukua chungu na kafimbo kakiwemo kana manyoya nyoya. Basi nikaanza kumzungushia taratibu taratibu yule mteja.
Wewe ndio ulikuwa kazi yako, akija mteja ndio jinsi ya kumkaribisha mteja hivi.
Ndio kazi msaidizi. Sasa rais na makamu wake.
Ah, okay. Wewe ndio ulikuwa msaidizi wa babu.
Msaidizi wa babu. Kamzungushia zungushia pale, basi babu akamwambia, wewe shida yako imefika mahali husika, itapona. Hii shida imeshafika hapa, itapona. Ila sasa masharti, inatakiwa uje na kondoo mmoja, uje na mahindi, uje na maharage, uje pia na ndizi. Basi akamwambia pia na sharti lingine, hapa inatakiwa uwai saa 12 kamili umeshafika hapa. Basi yule mteja akasema sawa sawa babu, nimekuelewa. Akaenda. Basi siku inayofuata asubuhi saa 12 kamili yule mteja akawahi pale, kaja na vile vitu vyote. Basi mimi nikapewa kazi ya kumchinja. Kazi ya kumchinja yule kondoo, nikamchinja vizuri. Ile damu tukachukua tukaweka ndani ya chungu, na yale maharage na ndizi zile pamoja na damu, vyote vikawa kitu kimoja. Tukavichemsha pale, ikaiva. Ile kumbuka ile dawa tuliyoitoa kule polini, ile ya popo pamoja na nyoka yule pamoja na moyo wa sungura, vikawa vyote pamoja. Basi ile dawa babu akaichota, akazungushia kama mduara fulani
Kwenye nini amezungushia kwenye nini?
pale chini pale. Yani alichukua ile dawa katika ardhi, yani akazungusha hivi. Ile dawa ilikuwa ni nyeusi, akazungusha mduara fulani. Alipozungusha ule mduara, akachukua kile chungu ambacho kilikuwa kina mahindi na damu ile ya kondoo, yani vitu vile ambavyo yule mteja kaja navyo tumevipika, tukaviweka katikati pale. Basi babu akachukua kioo akakieka, akaanza kufanya mambo mambo yake, akiwa kama na nguruma fulani hivi, ndo kuita kwake, yani ndo uganga wake unavyosema. Basi akaja mme wa ghafla kwenye kioo pale, akatokea mme wake ana yule mama anatoka anakuja kula ile vile vyakula.
Mume wake na yule mama.
Mama yule nakumbuka aliruka sana, akapiga kelele. Akambabu akamwambia tulia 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 tulia, kila kitu chako kitakamilika. Basi nakumbuka pale alimpa ile dawa, akamwambia kila kitu chako kitakamilika. Akachukua ile dawa ambayo mwanzo kile kiganja kile, akamwambia chukua hichi kiganja dawa, yani kile kiganja kimeshasagwa kimekuwa kipo katika kibuyu. Akamwambia chukua hichi kwa ajili
Lakini mama alikuwa hajui kama ni kiganja, alijua tu ni dawa.
ni dawa tu. Akaenda nayo mpaka nyumbani. Akamwambia kwanza, kabla hajaondoka babu alimpa masharti, akamwambia hii dawa usije ukakosea masharti hata mara moja, inatakiwa uamke saa 8 za usiku, hii dawa uichimbie katikati ya uwanja wako.